Say, unapigiaga wapi? Jose baba, hey, unapigiaga wapi? Jose nani? Unapigiaga wapi? Moja, mbili, tatu, tatu, twende. Apige, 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 ela apige, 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 ala apige, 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 ala apige, apige, apige. Wapi vigelegele, vigelegele kwa Yesu? Che. Karen, unachezeaga wapi? Karen, unachezeaga wapi? Karen mama, unachezeaga wapi? Moja, mbili, tatu, everybody, let's go. Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, Abina, Abina wa Yesu, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina. Wapi vigelegele, vigelegele kwa Yesu? Mr. Magari, unachezeaga wapi? Magari, unachezeaga wapi? Jose Magari, unachezeaga wapi? Jose Magari, unachezeaga wapi? Moja, mbili, tatu, everybody say, Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina. Wapi vigelegele, vigelegele kwa Yesu? Dadi, unachezeaga wapi?
Hapa hapa.
Dadi, unachezeaga wapi?
Hapa
Dadi, unachezeaga wapi? Dadi, tunataka tujue unachezeaga wapi? Moja, mbili, tatu, everybody say Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina. Mama, unachezeaga wapi? Mama, unachezeaga wapi? Mchungaji Enzo, unachezeaga wapi? Mchungaji Enzo, unachezeaga wapi? Mchungaji Enzo, unachezeaga wapi? Moja, mbili, tatu, twende wote say Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, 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 Kazame, Abina, Ala, Abina, Abina, Kazame, Abina, Abina. Arakata, arakata. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Weka vigelegele na shangwe kwa Yesu. Weka vigelegele na shangwe. Shikilia, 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 shikilia. Haya ni ya mtendaji wa kijiji. Hata mtendaji wa kata hayamfai. Haya ni ya mtendaji wa kijiji. Nataka umpigie Yesu aliye hai makofi na vigelegele. Yeye aliyekupa uzima. Subiri, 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 subiri. Amen. Tunapasha, twende tena. Twende taratibu. Pasha, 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 pasha. Ongeza tena kidogo. Ongeza, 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 ongeza vigelegele na shangwe. Wapi vigelegele na shangwe? Woo!
Amen. Hebu kama upo kanisani sema juu. Sema juu. Hallelujah. Hallelujah. Hebu sema juu kama kanisani. Weka mkono mbili juu pia. Sema Mungu aliye hai. Asante tena kwa nafasi hii.
Asante tena kwa nafasi.
Najiweka mikononi mwako.
Najiweka mikononi mwako.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kwanza kwenye kila eneo la maisha yangu kwa utukufu wako.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kwanza kwenye kila eneo la maisha yangu kwa utukufu wako.
Nipe ufahamu wa kukuelewa zaidi na ukujua Mungu zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Nipe ufahamu kwa kuelewa zaidi na kuelewa Mungu zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mpe makofi. Embu keti. Haleluya. Nataka nitoe tahadhari chache zitakazokusaidia. Somo letu, ujumbe wetu leo tunazungumza habari ya neema, lakini nataka niongee kitu kingine tofauti kidogo, ni kuase kama baba na mlezi maisha kwa kiroho. Are you ready? Are you ready?
Uko tayari? Upo tayari? Okay, hebu andika haya. Andika haya, itakusaidia. Andika kwa makini sana, baadaye nitakusaidia kufanua. Andika utupe riziki yetu ya leo. Andika kufutwa jina, kufutwa jina, utetezi wa kiungu, kuondolewa kwenye haki. Andika tena. Kama huna uwezo wa spidi kidogo. Utupe leo, utupe riziki yetu leo. Tukufanulie baadaye kidogo. Kufutwa jina, utetezi wa kiungu, kuondolewa kwenye haki. Sasa juu kabisa andika hivi: mambo yasababishayo vitu hivi kuondolewa kwenye maisha ya mtu. Mambo yasababishayo vitu hivi kuondolewa kwenye maisha yetu. Mambo yasababishayo vitu hivi kuondolewa kwetu. Riziki, kufutwa jina. Yako mangapi nimekupa? Yako mangapi? Hivi nyinyi kuna watu ndani au ni kwa nini? Watu wengi wametoa sauti. Yako mangapi nimekupa hapo juu? Manne. Jambo la kwanza utupe leo. Alafu la pili kufutwa jina. Jambo la tatu utetezi wa kinini? Wa kiungu. Namba 4 kuondolewa kwenye haki. Kuondolewa kwenye haki. Bwana asifiwe sana. Nimesema hapo juu kabisa andika ni mambo yasababishayo vitu hivi kuondolewa kwetu. Namba moja. Namba moja. Sijui kama na daftari kubwa kidogo. Hivyo utaelewa utakavyojua, baadaye utajua namna ya kufanya. Jambo la kwanza linalopelekea wana wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu, waliokubali kukaa mbele za Mungu, jambo la kwanza lilosababisha riziki zao kufungwa za leo. Kumbuka kila siku huwa ina riziki yake. Kila siku ina riziki yake. Wanasema hivi, utupe leo riziki yetu. Jambo la kwanza ni dhambi. Andika. Jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi hukuondolea uhalali wa kuwa na riziki. Dhambi husababisha riziki ya mwana wa Mungu kufungwa. Kila panapokucha Mungu anatenda jambo kwa kila mtoto wake. Mungu huwa na ratiba ya kila siku ya mtu. Ndio maana kusali sio mpaka siku ya makusanyiko makuu ya pamoja kanisani. Kusali ni kila siku iitwayo leo. Ibada iwepo ndani yako, na usiishie kwa maneno tu. Wakati mwingine piga na magoti, liazimishe jina la Mungu wetu ili riziki yako ya leo iwemo. Mathayo 6 mstari wa 9. Nitaanzia hapo. Umefika hapo? Kinachosababisha watu riziki zao za siku ziondolewe. Umefika mtumishi wa Mungu? Twende.
Amen. Amen.
Twende.
Mathayo 6 mstari wa 6.
Sawa?
Bali wewe usalipo,
Bali wewe usalipo, sio ninyi hapo, bali wewe hapo ni mtu mmoja.
Mungu anamtarget mtu mmoja atakayeshuka mbele za kiti cha enzi na kusema, Bwana peke yako uliye mfalme wa falme, peke yako uliye Bwana Mungu wetu, peke yako uliye Bwana maswali yetu, peke yako tunakuabudu.
Amen.
Yaani anataka mtu kila single day Mungu, mtu ashuke mbele zake, mtu asalipo, so watu.
Amen. Amen.
Twende.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Sawa? Sawa? Usali mbele za baba yako aliye sirini. Twende. Na baba yako aonaye sirini atakujaza. Twende 10.
Mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako. Oh, hujamaliza kwanza hapo juu eh?
Juu tayari mstari wa 6.
Juu tayari eh?
Ndio.
Mstari wa ulianza mstari wa 10.
Wa 10. Ndio.
Sawa? Twende.
Mapenzi yako yatimizwe.
Wewe mnasoma wapi?
Umeniambia nianze mstari wa 6, ukaniambia niruke wa 9.
Mstari wa 9. Nilikuwa mstari wa 9.
Okay.
Umeanza mbali sana. Mstari wa 9.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Sawa? Baba yetu uliyeko mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kitu cha kwanza, Mungu anataka kuona sifa zitokazo kwenye kinywa cha mtu anayelihitaji jina lake.
Amen.
Anasema baba yetu, ninyi sali, baba yetu uliyeko mbinguni, jina lako kwanza litukuzwe. Nilikuwa naangalia mpaka tunaambia sasa mwazimishe Mungu mwenyewe binafsi.
Amen.
Watu kwa chaka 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 chaka, watu wamejaa hapo kwa chaka chaka, hamna sauti. Tuko sawa eh?
Amen.
Maana Mungu anataka